Hasara, kweli mapenzi mabaya, hafla kiniacha we haya, hasira hasara, ukanibwaga vibaya, ziliniponza hisia. Umeniacha nitacheza na nani? Kuimba nitaimba na nani?
Wewe tena. Mbona mapema?
Hongera, unaimba vizuri. Habari?
Salama, karibu.
Asante. Mzima wewe?
Mzima.
Samani, Mama Limu nimemkuta.
Mama Limu ametoka kidogo, ila nahisi kwenye mida fulani hivi atarudi.
Basi sawa. Lakini samani, unaonekana wewe mgeni hapa. Wewe ni nani?
Yaani, kwa nini uniulize kwanza?
Nakuuliza hivyo sio kwa ubaya, kwa sababu mimi ni mchumba wa Kelimu.
Mka hapa nini na jambo moja kubwa sana. Yaani kama ubuyu fulani hivi nataka nikwambie.
Wewe tena. Haya, nakusikiliza.
Basi bwana, leo mimi nilikuwa niko zangu kazini pale. Nalima. Kazi zetu hivi na pale. Mwana akaniambia njoo kidogo kuna issue nataka nikwambie. Tukatoka ofisini mpaka nje. Tukawa tunaongea. Ananiambia kwamba yule mke wake alikuwa anaishi naye karudi.
Sasa hapo si ndio vizuri? Kama karudi tena hapo na mtoto, atulie sasa afanye majukumu yake. Maana akishakuja mtoto, baba andazi, baba hiki.
Shaanza tena hapo kuanjuka. Nisikilize basi kwanza. Sijamaliza naanza kukurupuka. Bora hata angerudi na huyo mtoto. Karudi hana mtoto. Anadai kwamba mimba imeharibika. Sasa mimi mwenyewe mpaka nichanganya, nikasema ngoja nikirudi nyumbani nikuulize vizuri. Hivi mke wangu, mimba kweli ya miezi 6 inaweza kuharibika?
Wewe ni mchumba wa Kelimu? Basi lakini ukitaka kujua taarifa zangu mimi pia unaweza ukamfuata huyo huyo Limu ukamuuliza.
Yaani nawe. Yaani hapo nikwambie kitu cha msingi. Mimba ya miezi 6 kwanza ni mtoto ujue.
Ndio. Ndio mimi nashangaa hapo.
Yaani ninavyojua sisi wanawake tunategemea sana silaha. Sijui umenielewa?
Silaha vipi sasa?
Tunategemea mtoto kama silaha. Yaani hapo mtoto atakuwa naye. Na kama kuja huku kaja kuangalia, je, nikienda mwenyewe atanikubali au atanikataa? Na akija na mtoto inaweza katokea mambo hayo mawili. Akamfukuza yeye, akabaki na mtoto.
Basi sawa. Mimi natoka eh?
Haya, karibu tena.
Asante. Lakini mama Kelimu akija mwambie Salma alikuja. Bye.
Yaani mchumba wa Kelimu? Si. Lazima nimfuate Limu kumuuliza. Sio kweli.
Aish kabisa.
Hapo ndio umenifungua akili. Haki ya Mungu. Kwa sababu mimi baada ya kuongea mambo yote hayo, mimi nikaongea na Limu. Nikamwambia kama karudiana mtoto, anasema mimi imeharibika. Tafuta siku. Muite nyumbani. Maana unajua yule mwanamke kafikia kwa mama yake. Kaogopa kukaa naye nyumbani. Inaweza kutokea usiku, maana nyinyi mnajulikana nyinyi mitego yenu.
Wewe tena.
Kwa hiyo nikamwambia atafute siku. Anunue vitu, amuite, apike, wale, wanywe nini, amuulize tena taratibu. Kama atakuwa anaendelea kusimamia msimamo wake huo, basi arudi, tutafakari njia nyingine ya kufanya. Lakini unaniambia hilo? Hilo lenyewe.
Haya.
Basi ndio ilivyokuwa. Mimi nimekuelewa bwana. Ngoja kwanza sasa hivi nipumzike, maana nimechoka. Kama kwa mambo yako, fanya mambo yako.
So ule kwanza fuka ule.
Niache kwanza nipumzike.
Haya.
Basi baridi.
Mimi nipo nje hapo.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo mama. Habari za siku?
Nzuri, za huko?
Nzuri mama. Nilikuwa napita nikaona nije kuwasalimia mama.
Karibu sana.
Asante mama. Lakini mama, nimeona mgeni hapa, ni nani?
Ndio, kuna mgeni. Ni mgeni wa Limu.
Mgeni wa Limu?
Nisikilize mdogo wangu. Tena nisikilize kwa makini kabisa. Nahisi kichwa chako kiko sawa. Si ndio? Kuanzia leo sitaki kumuona yule mwanafunzi. Sawa? Hivi dogo, upendi maisha yako, si ndio?
Mgeni wa Limu. Kivipi tena mama? Limu anahusika nini na wewe mgeni lakini?
Ukitaka habari zake muulize Limu mwenyewe.
Mama, mbona unanitisha lakini?
Naongea na wewe, upendi maisha yako? Eh? Umeona ile njia ni sahihi? Yule si mwanafunzi yule. Eh? Yaani shida zako unataka kutusababishia na sisi? Eh? Dogo. Kama kweli kichwa chako kiko sawa, nadhani utanielewa. Kama kichwa chako hakiko sawa, nadhani itakuwa ngumu sana kunielewa.
Basi sawa. Mama, mimi naenda eh?
Haya, karibu tena mwanangu.
Asante mama.
Karibu.
Asante mama.
Sasa umetoka wapi? Nini? Kwanza saa ngapi? Saa moja kasoro. Wewe shuleni unatoka saa ngapi? Saa 10. Imekuwaje sasa hivi saa 10, saa moja kasoro hii ndo unasema unatoka shule? Hebu nijibu bwana haraka haraka, mimi na mambo yangu eh? Vipi wewe?
Nimetoka tusheni.
Umetoka wapi?
Tusheni.
Tusheni. Umeanza lini tusheni?
Nimeanza juzi.
Kakulipia nani tusheni? Oya, nitakuzibua.
Sawa. Kisijirudie tena hiki nilichokiona. Si ndio?
Kakulipia nani tusheni? Eh? Hakuna alokulipia? Wewe hivi unajielewa? Mama anajua? Nilimwambia kama unasoma tusheni. Na akamwambia unarudi saa 1 usiku, sijui saa 1 kasoro. Maana sasa hivi mpaka ukifika nyumbani unajua ni saa 1. Unasoma tusheni. Nani kakulipia ada? Mnasoma ngapi tusheni? Unasemaje?
Mimi mwenyewe.
Eh? Wewe mwalimu anafundisha ni mwanamke mwanamume? Sijakusikia vizuri. Mwalimu anakufundisha tusheni ni mwanamke au mwanamume? Eh? Nikukute nyumbani. Yaani nikukute nyumbani. Toka, ondoka. Mbavu wewe. Ngoja nije kwa mama yako ndio utakuja kunitambua.